Moto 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 moto, nondo nondo, liche lolote. Kwa sababu gani? Na zaidi ya hayo, naomba ukae. Kwa maneno machache kwa wakati huu.
Haleluya! Chuma chuma! Nondo nondo! Moto moto! Liche lolote! Kwa kuwa zaidi ya hayo. Haleluya! Amina, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada za kongamano hili. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana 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 sana. Naamini kabisa kwa wengi ambao tumekuwa toka siku ya kwanza ya pili, unaona kabisa nauli na gharama yote ambayo umeitumia sio bure. Sio bure. Mara nyingi wanasema kwamba kongamano hata kama sitaelewa somo, mfumo tu wa ibada tunazifanya kwenye kongamano, nisipoelewa chochote, mfumo peke yake tu unaweza kunibadilisha. Yaani hata kama utaelewa somo ama kuna mambo kadha wa kadha unasema hili sijalielewa kabisa, kama tu umeukubali mfumo wa maombi, ibada, vile tumekutana na wenzetu, lazima utaanza kujisikia vizuri. Lazima tutaanza kujisikia vizuri. Yaani kuna baadhi ya mambo ulikuwa unaona kabisa yanashindikana, lakini unapokutana baadhi ya watu, hii kumbe itawezekana, hii itawezekana, hii itawezekana, hii itawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Namshukuru Mungu sana hata kwa ajili ya nafasi hii. Hata kama ni kama kwa ghafla, kwa sababu taarifa ilikuwa ni jana na nikajua imeshapita. Nikajua imeshapita. Sasa hii imekuja ni ghafla, ni ghafla tu pa pa. Haleluya. Na ni kweli kabisa kusimama hapa mbele, kadri siku unazidi kuendelea unazidi kuona kwamba kama tulikuja kujifunza tu sana sana tu, sio kufundisha, kujifunza sana sana. Lakini nashukuru Mungu Baba wanasema kwamba hii ni nafasi ya kutoa ripoti au maendeleo yangu kwa ujumla au maendeleo ya mahali tunapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namshukuru Mungu sana hata kwa ajili ya injili ya jana usiku. Wakati nimepewa taarifa jana, wakati baba anahubiri ule usiku, nikasema sasa baba anachohubiri sasa, mbona na mimi ndio nilikuwa nataka kufundisha hicho kitu ambacho yeye amefundisha asilimia zote. Basi nikisimama sasa nitasema kitu gani? Lakini naamini nilijifunza zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijifunza sana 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 sana, kwa sababu moyo wangu siku zote huwa napendaga kuambia kwamba hatua nitakayoweza kuipiga mbele yangu ama hatua nitakayoweza kurudi nyuma, kwa namna kwenda mbele au kurudi nyuma, moyo wangu huwa nauambia wenyewe ndio sababu. Yaani mimi ndio naweza nikawa sababu ya kuendelea mbele au kurudi nyuma. Yaani mimi ndio naweza nikawa sababu. Mimi ndio naweza nikawa ni sababu. Na hata kichwa cha somo kinasema hivyo kwamba mimi ndio sababu ya kuwa hivi nilivyo. Pia mimi naweza kuwa sababu ya kuwa nilivyotakiwa kuwa. Haleluya. Mimi ndiyo sababu ya kuwa hivi nilivyo. Pia mimi naweza kuwa sababu ya kuwa nilivyotakiwa kuwa. Ya kuwa nilivyotakiwa kuwa. Binafsi pia namshukuru Mungu kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Songea kiujumla. Ni kweli kabisa Songea tumekuwa tukipigiwa kelele mara nyingi sana kwamba ni watu ni kama tunaolalamika kwamba Songea ni mji mgumu, mji ambao hauwezekani kufanya biashara ama kitu chochote. Kwa namna yote ni kama akili zetu zinatuambiaga ni kweli kutokana na mazingira yenyewe.
Ya kabila tulilopo ni kama kabila la watu wavivu sana kule. Yaani tunategemea tu kulima mahindi, hamna kitu kingine, na hakunaga viwanda, hakuna kitu chochote. Kwa hata msongamano wa watu kwenye biashara tulikuwa tukilalamika sana, lakini baba mara nyingi amekuwa akisema ya kwamba watu kiwaona ni pesa, watu kiwaona ni pesa. Tumeendelea kupambana kwa namna moja au nyingine, lakini kwa hatua ambayo tunaendelea nayo ninamshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu hapo zamani ilikuwa kama ni mtu anayetumia gesi basi nilikuwa ni mimi peke yangu. Yaani mpaka mtu kikaa chini anasema huyu mtu basi huenda anakamua pengine sadaka. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa nadhani ni mmoja tu ambaye alisema jana kwamba hana gesi. Ni Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa sababu hata yule naye pia, japo simtetei baba samahani, ametoka kumaliza chuo mwezi wa ngapi sijui wa 5 6, na ni mtu ambaye amekuwa akipambana yeye bila kutegemea familia tangu alipokuwa chuo. Anasoma kwa gharama zake, nauli zake, kwa amekuwa akipambana na amepanga sasa na miezi kama miwili hivi, na anauza biashara zake, anafanya biashara kazi pia kwenye secretary moja. Lakini namshukuru Mungu kwamba naamini hata yeye pia atanunua. Aliniahidi kwamba huenda mwezi wa 12 aliniahidi kwamba atanunua. Kwa hata kwa maendeleo hayo ninamshukuru Mungu kwa sababu wengi tulikuwa tunakuja kwenye makongamano, wengi vijana walikuwa wanatoka kwa wazazi wao. Lakini sasa namshukuru Mungu asilimia kubwa wamepanga na wanajitegemea. Na hata majoo namshukuru Mungu kwa sehemu sasa walau tumebadilika, kwa sababu tuliwahi kupitishwa hata hapa mbele kwamba tulikuwa tuko nyuma sana. Lakini pia namshukuru Mungu hata kwa kigogo cha jana, kwa habari ya mke wangu nilishaanza kulifanyia kazi wakati baba anasema jana na juzi, nadhani alimwambia moja kwa moja yeye mwenyewe aliponiambia, basi nikasema ngoja tuanze kulifanyia kazi kwa sababu ni uzembe kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapana cha kujitetea, ni uzembe, tena uzembe mkubwa ni wa kwangu mimi, kwa sababu hata mwenyewe majoo mimi kuvaa wakati mwingine yani ni kama nalazimishwa kuveshwa. Sio kwamba sipendi majoo, yani nguo kiujumla. Utakuta sasa hii imepauka ya, basi nakuwa tu ni mbishi fulani bwana, haijapauka hii bado bado, hii bado bado. Kwa hiyo unakuta yeye moyo wake unapenda sana mimi niwe navaa napendeza. Sasa kama mimi nalazimishwa kwa kuja kwake yeye kuanza kumwambia vaa, vaa au shona. Lakini pia vita nyingine tulikuwa nayo kwa fundi, unakuta nakata kitambaa kikishona mara hapa kimetatuka, kiwezi kurekebishika mara hivyo. Lakini naamini nitalifanyia kazi kwa nguvu kubwa na nimeshaanza kulifanyia kazi kabisa kwa familia yangu kiujumla, kwa sababu hata kwa witi bado jio moja nalo naamini nitalifanyia kazi hata kwa familia kiujumla, kwa kina Israeli, kwa sababu nanyewe wamefikia level ya kuvaa majoo na Israeli anapenda sana majoo, japo nimeanza kwa machache na blue na purple bado suruali, lakini naamini nitafanikisha hilo na mengine mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye upande wa chakula kwa nyumbani sina mashaka hata kidogo. Mwanadamu amekuwa ni mtu wa kisingizio, yaani kujikwepa, kujiondoa kwenye wajibu wake na kusahau kuwa yeye mwenyewe au mimi mwenyewe ndiyo sababu. Amen. Yaani tokea mwanzo mwanadamu tumekuwa ni watu wa kukwepa wajibu. Wajibu, yaani kuna mahala ambapo mimi ndiyo kikwazo, mimi ndiyo sababu, kama ni ya kunufaika, ya kupata faida ama kupata hasara. Lakini inapotokea na asilimia kubwa wanadamu pa kupata faida huwa tunajiweka sisi, lakini penye hasara huwa tunajiondoa kwamba mimi sio sababu. Yaani ni kama mioyo yetu inataka sifa, lakini sio kwenye hasara. Kama kuna kitu kizuri kimetokea utakuta mimi ndio sababu, yani mimi ndio niliyosababisha hichi kiwe hivi, mimi ndio niliyosababisha. Lakini ikitokea hasara unakuta sio mimi, yani mimi sio sababu, sababu ilikuwa ni fulani, yani ile ilikuwa isababisha yule na yule na yule. Lakini ikitokea faida, hata kama wewe ulihusika kwa 3% utataka usifiwe kwa asilimia hata 98. Kwa nikajifunza kwamba kumbe katika maisha ambayo tunayaishi, mimi kukua kama vile Mungu alivyotaka kuwa, mimi ndo naweza kawa sababu. Mimi. Yaani ondoa kisingizio chochote. Wakati naandaa hili somo nilikuwa nimetafakari sana. Moja ya kitu ambacho nilizungumza hata pia tulipokuwa Kilosa, nikasema kwamba mimi ndio sababu, yani mimi ndio sababu. Nilizungumza kitu kama hicho kwamba asilimia kubwa wanadamu sisi tunapenda kurushiana mipira. Yaani hivyo ulivyo, kuna mtu ambaye umeweka mbele kikwazo kwamba huyo ndio amekuwa sababu. Unakuta kwamba pengine ulikuwa unataka Kujiachilia kwenye ibada, kuja kwenye ibada mfululizo, kwenye maombi mfululizo. Wengine tutatoka hapo narudi nyumbani na kwenda kukutana na mume wako ambaye hataki maombi mengi, ama mke wako hataki maombi mengi, au watoto. Na mwisho wa siku moyo wako unajitengenezea kikwazo ya kwamba mimi natamani sana kwenda kwenye maombi, natamani sana kuhudhuria ibada, ila kikwazo ni fulani. Ila mimi nikajifunza kwamba huyo sio kikwazo, mimi ndio sababu. Yaani maamuzi yako kwenye mkono wangu, kwenye moyo wangu mimi, yaani wewe hakuna cha kujisingizia, mimi. Haleluya. Mimi, yani endeleo ama hatua yoyote ambayo unaweza ukaipiga ni wewe. Yani ondoa mashaka ya aina yoyote yoyote, hata kama ni mtu ambaye anakuja mbele yako ana sura fulani ambayo anasema hii ni sura ambayo imeonyesha kikwazo kikubwa, kama ni mume wangu amekuwa ni sababu. Yani mimi, unajua kuna wengine unaweza kuta umeshindwa kuja kwenye kongamano, ukimuuliza atakwambia mume wangu hakunipa kibali. Haleluya. Utasikia mume wangu hakunipa nini? Kibali. Lakini kumbe kibali hakiko kwa mume, kwa ambaye. Yaani kuna vibali unaweza kutegemea kwa wazazi wako, ndugu zako ama mume wako, lakini kwenye swala la Mungu peke yake lenyewe halihitaji kibali cha mtu mwingine yeyote isipokuwa moyo wako, yaani isipokuwa maamuzi yako. Maamuzi yako kwamba mimi sasa nimedhamiria kwenda kuwa vile ambavyo Mungu ama Injili ama imani ama watumishi wake wanataka mimi niende kuwa. Hapo ondoa kikwazo cha aina yoyote. Hapo usimrushie mpira Adamu kama vile Hawa unaposoma pale Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome hapo japo panafahamika sana. Anza tu mstari wa 6.
Mwanzo 3 na ule mstari wa 6 anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala. Wafaa kwa chakula, matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Adamu jibu lake la pili hapa anasema kwamba akasema huyo mwanamke ulionipa. Yaani sio yeye ndo aliyekubali kula, ni huyo, kwa sababu yeye hakushikiwa panga na Hawa kwamba kula ile tunda. Wala kuambia usipokula hapa nitakuwa. Yeye ni moyo wake ndio aliyeamua kula. Kwa hiyo maamuzi ya kulikataa lile tunda yalikuwa ndani ya moyo wake. Maamuzi. Sasa hapa anamwambia Bwana kwamba sio mimi, sio mimi, sio mimi, huyo mwanamke ulionipa, huyo ulionipa. Na ni kama anataka kumpelekea lawama Mungu kwamba Mungu, mimi kama usingenipa huyu mwanamke, wala nisingefikia hii hatua, nisingefikia. Lakini huyo uliyenipa huyu mwanamke, huyo ulionipa huyo ndo aliyesababisha. Haleluya. Amen, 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 amen. Sawa. Huyo mwanamke ulionipa ndio aliyesababisha. Lakini kumbe maamuzi yalikuwa kwenye moyo wake. Yaani unajua ni kweli tumezungukwa na vitu vingi, tunaishi na watu. Hakuna watu tunaoishi nao ni wabaya. Hakuna. Yaani hakuna watu tunaoishi nao ni wabaya. Amefundisha sana baba jana, yaani amefundisha sana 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 sana, yaani sana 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 kwamba mimi moyo wangu, nilinukuu point moja